Basi tunasema sisi karudi baba mmoja kutoka safari ya mbali, kavimba yake yote mapaja na kutetemeka mwili. Watoto wake wakaja ili kumtaka hali, wakataka na kauli basi iweze kuwafaa maishani. Kama mnataka mali basi mtaipata shambani. Kama mnataka mali basi mtaipata shambani. Asante sana Shua Boy Mnyama kutoka Dar es Salaam. Asante sana Jackson Baragi. Asante sana Samson Eres Andrea kutoka Mpanda, Tanzania. Mimi Mpoki Buya Kabinda Mwandagasi. Lakini kifupi kwamba bado tupo tunaendelea kuchambua hotuba na hatua maalum na maarufu ambazo rais mpya wa 47, nazungumzia Dubonyenye Donald Trump ambaye aliwahi kukiri mwenyewe kwamba hatumii pombe, yani pombe hatumii pombe kupindukia, tofauti na baba yake mzazi mzee Fredi alikufa akiwa mdogo sana katika umri wa miaka 40 na ambaye kikubwa ambacho kilimua basi ni unywaji wa pombe kupita kiasi. Kwa hiyo Trump amejifunza kutoka kwa baba yake mzazi ya kwamba aliachana masuala ya pombe katika kukua kwake, kwa sababu pombe ilisababisha kifo basi cha baba yake mzazi. Trump ameingia madarakani kwa kishindo, lakini mimi kama Mpoki Buya Kamina Mwandagasya niliwakumbusha kwa kipindi kirefu kwamba dunia ijiandae kutegemea ama kupokea mabadiliko makubwa ya kimfumo, mabadiliko makubwa ya kitaasisi, mabadiliko makubwa kwa ujumla wake. Kwa kikubwa ambacho kinazungumzwa huko ulimwenguni ni mambo ambayo Trump ameasaini na mambo ambayo Trump ameanza kuyatekeleza. Ni kundumbwe ndumbwe echele. Huyo ndio Donald Trump anakuambia kwamba Marekani haipaswi kusifika kwa kushinda vita peke yake. Haipaswi kusifika kwa kushinda vita peke yake. Marekani pia inapaswa basi kusifika kwa kumaliza vita. Niliwahi kuambia siku moja kwamba mwanzoni kabisa, kama mnakumbuka, kama unakumbuka vizuri, nimewahi kuzungumza mimi mwenyewe kwamba Trump huyu basi sio kiongozi anayependa vita kama vile ambavyo wengi wanavyo mtafasiri ama wengi wanavyomchukulia Donald Trump. Republican kwa asilimia kubwa sio viongozi ambao wanapenda vita. Sasa tunaendelea na kuchambua yale ambayo Trump ameanuia kuyafanya na saini ambazo amesha saini tayari. Lakini nikukumbushe tu ya kwamba utakumbuka kipindi Trump kipindi tarehe 6 mwezi wa kwanza mwaka 2021, Trump alipinga vibaya mno matokeo kutoka kwa mpinzani wake wakati huo aliyekuwa ni Joseph Biden na mke wake Jill Biden, ya kwamba Trump alilalamika kwamba uchaguzi huo ulikuwa umeingiliwa na wahuni, uchaguzi ulikuwa umevamiwa na wahuni. Kwa mara ya kwanza Trump akafungwa kesi mbalimbali nchini Marekani, lakini akashindwa kesi. Trump akalalamika sana, na mwisho siku Trump alivyokuwa anaondoka madarakani aliandika barua moja akasema kwamba Biden, you know, I won the election. Ndio ujumbe ambao Trump aliuacha mezani basi tarehe 20 mwezi wa kwanza mwaka 2021, kipindi anaachia madaraka Trump alimwambia Biden, you know I won the election, kuna kwamba Trump ndo alikuwa ameshinda uchaguzi ule, isipokuwa alifanyiwa kanjanja kanjanja ama alifanyiwa figisu. Sasa wafuasi wa Trump, kuna kundi inaitwa The Proud Boys. Wengi hamlifahamu kundi hili, ila tumeshalizungumzia kundi hili kwenye vitabu vyangu vyote nimelizungumzia kundi The Proud Boys alimaarufu kama PB. Kundi hili wafuasi wengi wako jela. Wafuasi wengi wako jela au wanaitwa mafashisti wa kisasa. Hawa wakawa ni moja ya makundi ambayo wanamuunga mkono na kumsupport kwa asilimia kubwa basi Donald Trump, PB ama The Proud Boys. Basi wengi walikamatwa tarehe 6 hiyo kwa kuvamia bunge la Marekani, kufanya vurugu za hapa na pale, maandamano wasiokuwa na, yani walifanya vurugu mno. Sasa wengi walikuja kama wakawekwa ndani. Sasa Trump amesaini utaratibu wa Kwamba wote waliokuwa wamekamatwa kwa sababu ya kufanya vurugu kipindi Trump anadai kwamba ameibiwa uchaguzi tarehe 6 mwezi wa kwanza mwaka 2021, basi wote wataweza kurejeshwa ama kurudishwa uraiani, watafunguliwa yani, maana wapo gerezani, ikiwemo wafuasi wa MAGA, Make America Great Again. Kumbuka MAGA wapo karibia milioni 10, au ni wafuasi wa MAGA tu wapo karibia milioni 10 nchini Marekani. Alafu kuna PB the Proud Boys, na wanaitwa mafashisti wa kisasa hawa wenyewe, na wenyewe pia ni wengi, lakini hawa wanaamini katika Marekani kwanza, wanaamini katika watu weupe kwanza, wana msimamo mkali sana PB ama the Proud Boys. Lakini ukiachana na hayo ambayo mimi nakwambia hapa, lakini kuna mambo kadha wa kadha ambayo Trump amesha saini, mengine nishachambua, lakini mengine ni haya. Sasa Trump amesaini kujiondoa katika shirika la afya duniani. Trump amesaini kujiondoa katika shirika la afya duniani. Kumbuka shirika la afya duniani ndio tunalolitegemea, ndio tunalolitegemea. Maana ni kwamba Trump tu kusaini kujiondoa katika shirika la afya duniani, maana ni kwamba mambo hayawezi kwenda kuwa mazuri kwa watu. Wanatakiwa lazima mjipange. Lazima mjipange, lazima muwe makini, sababu kumbuka tu Marekani ndio mfadhili mkubwa wa shirika la afya duniani. Lakini sasa hivi Trump amejiondoa, ameshasaini sheria kujiondoa katika shirika la afya duniani. Hatujajua itakuwaje hapo mbele, sababu kumbuka maamuzi mengi ambayo Trump anayachukua, basi kuna uwezekano mkubwa sana kesi nyingi zikapelekwa mahakamani kupinga yale ambayo Trump ameazimia. Zipo ajenda nyingi, kufukuza mashoga jeshini. Kumbuka mashoga wengi jeshini, wanajeshi ambao ni mashoga, Trump ameshasaini kuwaondoa wote. Sawa, eh? Na wale wote ambao walifukuzwa kwa sababu ya kugoma, wanajeshi wote ambao walifukuzwa kwa sababu ya kugomea kupigwa chanjo mwaka 2019 mpaka mwaka 2020 na wote wale Trump amesema anarudisha jeshini. Lakini wale ambao walikuwa ni mashoga jeshini amefukuza. Hatuwezi kuwa na jeshi ambayo inaongozwa na mashoga. Sasa kubwa kuliko ni hii ambayo nakwambia sasa hivi ya kwamba Trump amesaini sheria ya kujiondoa katika shirika la afya duniani. Sababu kubwa ni kwamba anahoji inawezekana vipi? Inawezekanaje? Inawezekanaje kwamba eti China ina watu bilioni 1 na milioni 400. Bilioni 1 na watu na milioni 400, lakini China wanachangia pesa kidogo. Trump, Marekani inatoa karibia milioni 400 dola za Kimarekani kufadhili hilo shirika la afya duniani, na inatoa zaidi ya milioni, yani ukichanganya mambo kwa mwaka mzima tu zaidi ya milioni 700 Marekani inatoa kufadhili shirika la afya duniani, lakini China inatoa milioni 150 peke yake. Umeona? Na pengine pungufu ya hapo. Kwa Trump anahoji inawezekana vipi ya kwamba China ina watu wengi duniani, lakini China hawatoi pesa ipasavyo katika shirika la afya duniani. Kwa Trump amesaini Marekani kujiondoa. Kumbuka Trump alikuwa na mpango huu wa kujiondoa katika shirika la afya muda mrefu. Muda mrefu sana. Kitu ambacho Trump hajakisaini bado, hajakizungumzia sana, lakini kuhusiana na NATO. Trump amewahi kutishia mpaka kujiondoa katika umoja wa kujihami wa NATO, lakini hilo halikufanikiwa sababu kumbuka ukubwa wa Marekani pia unategemea na uwepo wa washirika wake. Ukubwa wa Marekani pia hutegemea sana na uwepo wa washirika wake. Piga 0762 basi 15 50 25, piga 0762 15 50 25 upate kitabu cha laana ya madaraka, pesa na damu. Upate kitabu cha laana ya madaraka, pesa na damu. Bei ni shilingi 40,000, lakini ukiwa mwepesi usikiapo tu tangazo hili ukapiga simu wakati huo, basi mimi Mpoki Buyah Kamili Mwandagasya nitakupunguzia bei hiyo maradufu zaidi, ili uweze kupata maarifa na taarifa. Piga 0762 15 50 25. Sasa kama hiyo haitoshi ambayo inazungumza, fahamu tu kwamba Trump ametoa hoja nyingine ya kwamba kipindi COVID-19 inaingia duniani mwaka 2019, kipindi COVID-19 inaingia duniani mwaka 2019 ni kwamba shirika hilo la afya halikufanya kazi vya kutosha kuzuia kuongezeka kwa COVID-19, cha kwanza. Cha pili, lakini shirika hilo la afya pia vile vile halikutoa taarifa za kutosha, halikufanya juhudi za kutosha kuzuia COVID-19, lakini pia shirika hilo la afya halikufanya juhudi za kutosha kuweza basi kutoa taarifa za kutosha juu ya kile kinachoendelea huko duniani. Naona taarifa hizi ama mchakato ama shirika la afya duniani limefeli katika mambo mengi, limefeli kuzuia magonjwa mengi sana. Isipokuwa shirika hilo pengine wamevamia wauni, wamevamia wauni na Bill Gates huko, wamevamia tu, limekuwa ni shirika la wapigaji. Kwa Trump basi yeye kama yeye basi anapanga Amesha saini kujiondoa katika shirika hilo la afya basi duniani. Kama itoshi, kuna mengine hapa kidogo nataka ni uweze kuyafahamu. Trump atangaza hali hatari kutokana na hali ya mpaka wa Mexico kutuma wanajeshi huko. Kumbuka asilimia maelfu kwa maelfu ya wahamiaji ambao wanatoka kusini mwa Amerika kuingia Marekani wamekwama mpakani mwa Mexico kwa sababu Trump tu alivyoapishwa tu basi mageti yamefungwa. Trump aliongeza kuwa atatangaza pia wauzaji wa madawa ya kulevya kuwa mashirika ya kigaidi. Sio ameshatangaza Trump. Ametangaza na kuyatambua mashirika ya madawa, yani watu wote wanaojihusisha na uuzaji wa madawa ya kulevya. Trump ametangaza kwamba wao amewatambua kama ni mashirika ya kigaidi ulimwenguni. Kwa hiyo kazi wana Trump pia ametia saini agizo kuu la kupiga marufuku udhibiti wote wa serikali. Amesema nitarudisha uhuru wa kujieleza kwa Marekani, kwa sababu Marekani kipindi cha Biden kama vile walikuwa wanabana sana mawazo huru, wanabana sana ukosoaji, wanabana sana, walikuwa wanabana kidogo, lakini Trump amesema amesharudisha uhuru wa kujieleza kwa Marekani walio wengi. Lakini pia ametia saini mfululizo wa maagizo ya kihistoria. Tunaanza na mrejesho wa Marekani irejee katika akili ya kawaida. Yaani Marekani irejee katika ubora wake, irejee katika ukubwa wake, irejee kama ilivyokuwa mwanzo katika heshima yake. Kumbuka Marekani miaka ya karibuni imeyumba, imepwaya na imechezewa sana. Lakini Trump anakuambia make America great again. Lakini pia siku za usoni anasema yeye ni mtunza amani. Trump yeye ni mtunza amani na anaamini kwamba atamaliza vita ambavyo vinaendelea huko duniani. Marekani pia vile vile amesema mfereji wa Panama ambao mfereji huo wa Panama ulijengwa na Marekani mwaka 1904 na baadaye Marekani ikakabidhi mfereji huo kwa kisiwa cha Panama, lakini Panama kwamba wao hawatakubali mfereji huo kuwa sehemu ya Marekani ama kuwa chini ya udhibiti wa Marekani. Lakini tunasema tunajua watu wa kwamba Marekani taifa kubwa na ushawishi mkubwa. Siku za usoni, miezi miwili michache baadaye, basi huenda Panama akakubali kushirikiana na serikali ya Marekani katika kucontrol mfereji huo ambao kwa asilimia kubwa Trump anasema kwamba Mchina amekuwa anatumia mfereji huo kwa manufaa yake basi binafsi. Lakini pia vile vile Trump anasema kwamba atahakikisha analifanya jeshi la Marekani kuwa ndio jeshi lenye nguvu na bora zaidi duniani. Huyo ni Donald Trump, jeshi lenye nguvu na bora zaidi duniani. Kwa hiyo hiyo ni kauli ya Trump. Lakini pia amezungumza mengi na kudai kwamba kwa kushirikiana na Elon Musk, kwa ushirikiano na Elon Musk, basi Trump atahakikisha kwamba wanakwenda kusimamisha bendera ya Marekani katika sayari ya Mars, katika sayari ya Mars. Kumbuka Mars ni Kirumi Mars ni sayari ambayo kwa asilimia kubwa yani kama mtu anyway, ni mambo mengine siwezi kuyazungumza sana, lakini hayo ndio mambo machache tu ambayo Trump amepanga kuyafanya, lakini tutaendelea kuchambua moja badala ya lingine kuhusiana na hotuba ya Donald Trump na vile vitu ambavyo wamesha saini ili kuweza kutekelezwa ndani ya Marekani, ikiwemo kufuza mashoga, ikiwemo wale wote ambao walibadili jinsia kutoka kuwa wanaume kutoka kuwa wanawake ili washiriki michezo ya kike. Pia Trump amepiga marufuku. Kwa hiyo tutaendelea na wakati mwingine. Piga 0762155025 upate kitabu cha Laana ya Madaraka, Pesa na Damu. Piga 0762155025 upate kitabu cha Laana Madaraka, Pesa basi na Damu. Ukipiga mapema basi maana ni kwamba utapata punguzo kubwa zaidi. Ukipiga mapema punde tu upatapo tangazo hili utapata punguzo zaidi, baada ya shilingi 40,000 basi huenda pia ukauziwa bei ya chini zaidi.